Moyo vijana wadogo.
Kikubwa kama nilivyoongea mwanzo, wachezaji vijana, wachezaji ambao wana talenti, kikubwa wajiamini kipaji walichokuwa nacho, vipaji walivyokuwa navyo. Katika maisha hatujui kesho yetu. Leo hii mimi leo Simon Msuva nimeweza kuaminika, nimeweza kupata tangazo la Leonel Leo hii ni ambassador Leonel, ni furaha kwangu mimi, lakini sihitaji niwe napata peke yangu tu. Kesho nataka nione wachezaji wengine ambao na wao pia wanaweza kupata matangazo. Pia itatusaidia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na ukiangalia tangazo sio moja ambayo nimelipata, kila mtu anafahamu kama nilishapata tangazo miezi miwili nyuma au miezi mitatu nyuma, nilisaini na kuna watu nilisaini nao, lakini leo hii nimeaminika, nimeweza kupata tena tangazo lingine. Ya kikubwa ni na wa encourage pia na wao wana uwezo wa kupata matangazo. Kikubwa ni kujiamini na wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Vipi kuhusiana na mashabiki ambao tunapenda mpira Tanzania? Tunamuona Msuva leo ana shine, kucheza mpira miaka 10, afu baadaye akistaafu mpira tunamsema hana mafanikio. So unawaambia nini wachezaji wenzako ambao wanabahatika kucheza mpira kwa ukubwa na kuweza kupata kipato, kuweza kujua kuna mwisho wa kazi ambayo wanafanya?
Yeah. Ya kazi yetu kwa kweli sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kazi yetu ni ngumu, inahitaji akili, inahitaji nguvu, na nguvu ndio inatumika sana, na mpira wetu una kali ya fupi sana. Inafika kipindi ile nguvu unakuwa uko nayo tena. Kwa hiyo muda ambao tuko nao sasa hivi tunapata hela, tumepata mafanikio ya mpira. Mimi naamini wachezaji wengi wanapata hela, lakini kwenye kupata hela ni jambo lingine na kuweza kuinvest ni jambo lingine. Kwa hiyo kikubwa wapate watu sahihi. Unajua sisi wachezaji muda mwingi tunakuwa tuko viwanjani, hatuna muda wa kuweza kuwa na ile akili ya kusema na invest hiki na invest hivi. Kwa hiyo lazima uwe na watu sahihi nyuma yako. Kama sio management, kama sio wazazi wako, basi uwe na ndugu ambaye unaamini anaweza akakupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu leo hii mimi nacheza mpira nje ya nchi. Imagine napata hela kutoka nje ya nchi. Huku nyumbani kama vitu vangu sijapata watu sahihi wa kunisimamia, na maana inakuwa hela yangu inakwenda tu bure. Kwa hiyo ninapomaliza mpira nakuwa sina kitu. Kwa hiyo ni kitu kibaya kwenye maisha yetu ya mpira, unaweza hata ukachanganyikiwa, lakini ukipata fursa ya kupata hela basi inahitajika kuinvest.
Msuva,
Msuva, Stars ipo Zanzibar, wewe uko Dar es Salaam, pengine tupe brief, kwa nini mmekuwa tofauti?
Kuhusu issue ya timu ya taifa hiyo iko nje na mada yangu mimi, ila mimi kikubwa kwanza leo wanacheza, tunacheza, maana mimi niko miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa, ila sipo nao kwenye mechi leo, ila wanacheza, tuombee kwa pamoja ili waweze kushinda. Kuhusu masuala kutokuwepo, hayo masuala anajua mwalimu mwenyewe kwa nini sisi wachezaji wengine ambao hatupo, maana sio peke yangu, kuna baadhi ya wachezaji hatupo. Kwa hiyo mwalimu anajua hizo sababu kwa nini hatupo. Mimi siwezi hiyo kuizungumzia sana, ila kikubwa tuombee ili waweze kushinda, hicho ndio kikubwa zaidi.
Msuva, tumezungumzia kuhusiana na kwenye
Yeah.
Sawa.
press tulizungumza maswali kama mawili matatu hivi, lakini kikubwa ambacho nilikuwa nimefocus nacho mimi ni kuhusiana na issue ya kampuni ya Leonbet.
Ndio.
Swala la kwanza ni kuuliza kuhusiana na nini ambacho kilikuvutia zaidi kuweza kujoin na kampuni kubwa. Sawa, lakini pia swala la pili nimekuuliza kuhusiana na issue ambayo ulipopokea simu ya Leonbet, pengine nini ambacho ulijisikia, kwa sababu ilikuwa ni part of press conference, lakini hapa ni exclusive interview.
Ndio.
Kupitia exclusive interview hapa, naomba ueleze Watanzania nini ambacho kilikuvutia, lakini pia nini ambacho ulifeel mara baada ya kupokea taarifa rasmi za kuja kujiona na Leonbet.
Kama nilivyosema mwanzo, ni kwanza ni bahati ambayo sio kwamba kila mtu anaweza kumtokea, ila pia ni wakati wa Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli kuna hili, na pia nawashukuru mabosi wangu ambao wameweza kuniamini, ila pia watu ambao wako nyuma yangu ambao wananisimamia nawashukuru pia, kwa sababu wao ndio wameanza kupata hizi habari, ndio wameniletea mimi. Kwa hiyo mimi naweza kusema ukiwa na management nzuri, basi naamini kila kitu kinawezekana. Huwezi kufanya mchezaji kazi mwenyewe, lazima uwe na watu ambao nyuma yako wanakusimamia. Hicho ndio kikubwa zaidi. Kwa hiyo wao ndio waliweza kuniambia, mimi nikaweza kukubali, nikasema ni watu ambao kwanza nilitamani nifanye nao kazi. Kwa hiyo kama wameweza kuniamini, naweza nikafanya nao kazi. Kwa hiyo walileta mikataba tukaweza kuelewana na tukasaini. Leo hii niko nao. Kwa hiyo kikubwa mimi nina furaha tu, sina mengi ya kusema, nina furaha kuwepo miongoni mwa mchezaji ambaye nimechaguliwa kuwa kwenye ambassador wa Leonel Bet. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
Kuna wachezaji unawashika kufikia hapo ulipofikia wewe?
Ya, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili waweze kufika, kwa sababu safari ya mpira sio rahisi hivyo ambavyo tunavyofikiria, watu wanavyofikiria huko nje, na ndio maana nikasema pia tunahitaji pia na watu ambao sahihi. Mimi siwezi kufanya kazi mwenyewe, lazima niwe na watu pembeni ambao wanaweza kawa wananishauri na ambao wanaweza kawa wananiambia Simon, tutoke hapa tuende hapa, kwa sababu pia nina dream na mimi kesho na kesho kutwa niweze kusaidia vipaji kuvitoa Tanzania kuvipeleka sehemu fulani. Hiyo ndio ndoto yangu na mimi kuna maisha yangu kwamba niweze kuwasaidia na mimi vijana waweze kufanikiwa na wao kwenye maisha ya mpira.
Msuva, wewe umepata hili deal na una madili mengine mengi sana tunafahamu. Pengine kupitia Leonbet ni kitu gani ambacho unawa impress vijana hususan wadogo ambao wanakuwa sasa wanakutizama, kuangalia timu ya taifa, timu zote ambazo umeweza kupita kwa mafanikio makubwa. Nini ambacho nawaambia pengine kuhusiana na kile ambacho umekifanya kupitia hii, kwenye hii interview, lakini pia kikubwa zaidi kwenye Leonbet, bingwa la mikeka?
Kikubwa Leonbet, mimi kama nilivyosema tu mwanzo, sina mengi ya kuongea kuhusu wao, tayari wameshaniamini na niko nao sasa hivi nafanya nao kazi na wote hapa leo tumekuja mmeniona na tunahojiana. Mimi kikubwa ninachokifanya kutoka kwa Leonbet, nitasikiliza nini wanahitaji kutoka kwangu, nitafuata, nitafanya vile ambavyo wanahitaji. Basi nitakachokuwa nakifanya na watu wa pembeni yangu, watu ambao wananifuatilia Msuva, basi ndio wataona ile impressing kuanzia pale, kwa sababu nikisema nitaimpress hichi, nitaimpress hichi itakuwa ni uongo. Kwa hiyo mimi nitafuata kile ambacho wao watakachoniambia, basi wengine pia watakiona kile kitu na watakifollow, mimi naamini.
Kuna nini cha tofauti zaidi Msuva?
Ukizungumza pale umesema kwamba unatamani kuona wachezaji wengi wa Kitanzania wakitoka nje. Hebu tulizungumzie hili.
Ndio. Mimi napenda kusema hivyo kwa sababu pia ya timu yetu ya taifa, lakini pia mchezaji mwenyewe pia kimaisha yake na familia yake itatusaidia sana, kwa sababu sio kwamba Tanzania hakuna thamani, Tanzania thamani ipo, lakini pia tunapotoka nje tunaona pia kuna ile wigo la timu yetu ya taifa inakuwa inaongezeka, na hata ukiangalia nchi zingine tofauti tofauti Afrika Magharibi, unaona wachezaji wengi wanacheza Ulaya, wanacheza Asia, unaona mabadiliko ya timu. Sio kwamba Tanzania hawana mabadiliko, ila tunahitaji wachezaji wengi waweze kutoka nje. Hicho ndio kikubwa, kwa sababu talent tunazo, ila ni yale tu maamuzi. Yeah.
Msuva, kuna swali moja la mwisho hapa. Kuna vijana wengi sana ambao wanacheza mpira, lakini hata wachezaji wa timu za taifa, Simba, Yanga na timu zote wakubwa tu, wana majina makubwa tu. Pengine unahisi ni kwa nini umekuwa wewe na Leonbet na sio wachezaji wengine?
Yeah, ndio maana nikasema ni wakati wa Mungu, ni wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nimepata hii bahati, naamini kuna mwingine itakuja itamtokea kwa wakati wake. Lakini mimi nimepata bahati hii, basi acha niitumie ili niweze kuwa impress sasa. Kama tunarudi pale kwenye swali lako, naweza kuwa impress na wengine kwamba okay, leo hii Simon anaweza kuaminika au anaweza kuaminiwa kuwepo kuna endorsement kubwa kama hii. Why sisi hatupo? Kwa hiyo wanawezekana wakanipigia simu, nafanyeje fanyeje. Kwa hiyo hapo sasa ndo ninaweza nikawapa njia kwamba labda jamani, hivi kuna hichi kuna hichi. Yeah, hicho.
Bwana, mimi naomba tumalize sasa.
Na wengine
Wachezaji wengi sana wanakuwa wakimaliza kucheza kandanda bwana wanakimbilia kwenye ukocha na nini.
Ukocha.
Simon Msuva tumuone wapi kwenye kustaafu mpira wake?
Mimi sio muongo jamani. Mimi kocha sijafikiria kwenye maisha yangu.
Kwa nini?
No, sijafikiria. Yaani haiko, no, sio kazi ngumu.
Ni kazi ngumu sana.
Nishakutana na makocha wengi, kwa hiyo naona changamoto wanazopitia. Sio kama zile changamoto siwezi kuzimudu, ila sijafikiria. Ila ni kitu ambacho ninachofikiria ni kuweza kuwasaidia vijana kupiga hatua kutoka hapa kwenda hapa. Sijajua vijana wa aina gani, wa under gani, kama ambao nitaweza kuwasaidia, kama nitakuwa under 14, under 16, under 17, under 20, whatever huko mbele nitakavyokuwa. Kikubwa tunaomba uzima niweze kuwasaidia vijana. Mimi hiyo ndio kiu yangu kubwa, kuweza kuwasaidia vijana. Yaani kuna zile njia ambazo nilizopita mimi, basi wao wasipite, iwe nyepesi kwao. Sisi tulipita, kuna njia ngumu tulipita, ila wao tuwapitishe kuna njia nzuri na ile miiko ya mpira waione, ili kesho na kesho kutwa waone okay, na mimi pia nilipitia kwenye mikono ya Simon Msuva.
Bwana, mimi.